Ikulu si neno la Kiswahili, si neno la Kiswahili, hakuna neno la Kiswahili Ikulu. Ilikuwa inaitwa hivyo hivyo State House. State House sasa likawa linawatia kidogo kama nani, wakatafuta hizi nyumba za machifu chifu wa kizamani sijui nini nini, nasikia la, niko tayari kusahihishwa, lakini ni Ikulu ni nyumba ya chifu wa Kigogo. Nani yale ya Gogo. Wakatafuta neno ambalo litakuwa la kwetu wenyewe liitwe jumba lile. Kwa hiyo kata neno la nyumba ya mfalme wa Kigogo ndo ikaitwa Ikulu, kama bunge ni hivyo hivyo, ni jumba la kifalme kabila gani sijui, ambayo ndio akifanya mikutano yake na watu wake na kupanga mashauri ndio akaita bunge. Kwa hiyo Ikulu limetokana na hivyo. Tulikuwa na uzalendo wa hali ya juu wakati huo hapo, tukaamua kuviita hivi vitu majina ya kwetu kwetu wenyewe baada ya kuita parliament sijui nini nini. Sasa watu kama watu wa Kenya hawajui, na wanaita bunge lile na hawajui kumbe sisi sio Kiswahili, ni neno letu la kiasili la hapa hapa. Tumetafuta tukaita nini, ni kama neno kwa mfano sia, ile inaitwa siwa ile ya bunge, ile ni alama ya utukufu wa lile jumba. Sasa ile siwa ni asili, kwa mfano ile imetokana na hapa hapa, asili hapa hapa siwa. Kulikuwa na ngoma fulani kubwa inaitwa siwa, ikipigwa hiyo basi ujue mtoto wa Mwinyi mkubwa amekufa, au mtoto wa Mwinyi mkubwa amekwenda kufanywa suna, au mtoto wa Mwinyi mkubwa anafanywa anaoa, au kumetokea jambo kubwa la nani la kifo, haipigwi ovyo, ni simbo ya utukufu wa nani. Sasa wakatafuta ile kuita lile ile inaitwaje kwa Kiingereza mess ile ya bunge pale, ili isiitwe mess. Sasa watafuta neno la Kiswahili, wakaona wakachukua neno hilo siwa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo siwa ni kuonesha utukufu. Sasa ule ni utukufu wa spika, ndio ile neno spika naam.